Gharama ya juu ya umeme inapoendelea kuwa kikwazo kikuu kwa ukuaji wa biashara nchini, Rais William Ruto amesema kuwa serikali yake itapunguza ada zinazotozwa kwa makampuni kwa asilimia 50 ili kuhakikisha viwanda nchini vinafanya kazi masaa 24 ili kuongeza nafasi za ajira.
Many companies have asked us also about the cost of power, and we are working on how to make sure that the cost of power is investor friendly, is manufacturing friendly. And the first step we have agreed with industry is that those who will produce at night, because we have excess power at night, we are going to reduce the tariff by 50%.
Akizungumza alipozuru kiwanda cha EPZ cha Hela Limited eneo la Mavoko, kaunti ya Machakos, Rais Ruto amesema kuwa lengo kuu la serikali yake ni kukuza biashara nchini na kuongeza nafasi za ajira hasa kwa vijana, akisema kuwa hatua hii itaziwezesha makampuni kuongeza nafasi za ajira nchini.
You will not need to import any skill. We have all the skills available here. We spend $5 billion every year in our education sector to train from primary school to secondary school to our TVETs to our universities, and we are very proud of our human capital, and we want you to sample the best, not just for your company in Kenya, but maybe for your companies elsewhere.
Rais aidha amesema serikali yake imeweka mikakati bora ya kuimarisha maisha ya Wakenya nchini, akigusia mfano wa kushuka kwa gharama ya maisha na kuongeza kuwa serikali itakamilisha shughuli za kutatua uhaba wa maji.
It is important to note that Kenya is a highly dynamic economy characterized by strong, diversified, and well-developed institutions in both public and private sector. It is also a global and Pan-African hub for banking, insurance, and services sectors, as well as a rising fintech and digital technology innovation hub.
Rais aliandamana na gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti, waziri wa biashara Rebecca Miano, balozi wa Marekani nchini Meg Whitman na viongozi wengineo.
And my ministry, we want to assure all the investors and all the industrialists that we are committed to creating a good climate and a business environment that will attract more investments.
And today, we have over 23 firms representing all steps of Kenya's apparel supply chain. These companies power the sector in cut and sew, packaging, labeling, and other essential materials.
Dennis Mwendwa, Undugu TV.